Furahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Hufurahi moyo wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya akhi wa ukhti, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, tukiwa tumekutana tena kwenye kipindi ambacho kimebeba unwani ndio maana nikampenda, manhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Leo katika kipindi chetu ambacho ndio maana nikampenda, napenda kumzungumzia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam katika maeneo ambayo hayajasahaulika, nayo yanaonyesha umuhimu mkubwa na siasa ya maisha ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam. Mtu unaweza ukampenda kwa sababu ya mengi, lakini katika baadhi ya yale ambayo yameonekana ni mazuri katika maisha ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, ilikuwa ni kiumbe ambaye anayejua maisha yake anavyoyaendesha, lakini kwa ujumla alikuwa ni kiumbe ambaye anayejua namna gani ya vyakula ambavyo alikuwa ameviashiria, anayejua lishe bora. Kuna watu wanajua kula, lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alikuwa akijua namna gani ya lishe bora. Na napenda kuizungumza hii kwa sababu kuna haja kubwa. Kuna baadhi ya watu yeye haja yake ashibe, lakini sio kwamba ale lishe bora. Na kama vile Uislamu uko mbali sana na kuzungumzia masala ya lishe bora. Waliomtaja Mtume wa Mwenyezi Mungu katika lishe, katika upande wa kula, sema faslun fi akli sallallahu alaihi wasallam, mlango wa kuzungumzia namna gani ilikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa anavyojua chakula bora katika upande wa kutengeneza afya yake. Ndugu yangu mtazamaji, katika sala la lishe bora, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ilikuwa inaonekana kwamba akitambua kitu gani ambacho kina ubora zaidi katika mwili wa binadamu. Na tunaona kwamba katika tunda ambalo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ilikuwa akilifadhilisha sana ni tende. Na Waislamu kwa kufuata muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapokuwa wamefunga, kitu cha mwanzo ambacho atia kwenye kinywa chake ni tende. Bali katika ubora wa tunda hili Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, albaitu alladhi laysa fihi an-nakhla fa ahluha jiaa, au albaitu alladhi laysa fihi tamra fa ahluha jiaa, yani nyumba ambayo ndani yake hakuna tende, basi wanafamilia hao wana njaa. Wanafamilia ambao ndani ya nyumba yao kuna vitu tofauti tofauti, lakini hakuna tende, fa ahluha jiaa, hawa wanafamilia hawa wana njaa. Na napenda kuigusa eneo hili kwa sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alikuwa maisha yake ni darsa. Waliokuja kuitazama tende wameiangazia wakaona kwamba huyu kiumbe alikuwa anajua lishe bora kuliko viumbe wote, na ndiyo tunda ambalo limeashiriwa kwenye Qur'an alipoambiwa Maryam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahuzi ilaiki bijidhi nakhla tusaqitu alayki rutaban jania, kwamba tikisa kigogo cha mtende zitakuangukia tende safi. Na ikiwa ni mwanamke amejifungua, ni kuonyesha Qur'ani inamuelekeza mwanamke katika lishe bora kwake ni kuweza kutumia tunda la tende. Bali Hata katika tafiti ambazo zimefanyika na katika, nikizungumzia kwanza katika suna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile zinaonekana tafiti zimekuja kuona, na wala hatuzungumzii kutilia nguvu maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, la, maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu ala ras wal aina, hata kama hakuna tafiti. Lakini nawazungumzia wale ambao wameathirika na tafiti za kileo, kwamba imeonekana hata mtoto mdogo anapozaliwa, mtoto mchanga, basi ni bora afikishiwe au asagiwe tende, alafu aekewe kwenye mafinzi yake, alafu iende ikafungue utumbo. Kitu cha kwanza kitakachoingia kuingie majimaji ya tende ambayo imeonekana yameweza kusagwa sagwa vizuri. Akhi almushahid, ukhti almushahida, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa katika sehemu kubwa anaoipenda kwenye nyama, kana yujibuhu dhiraa, ilikuwa akipenda zaidi dhiraa na alluhum au allahm fawqa adh-dhahri, au nyama ambazo ziko juu ya mgongo. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akila nyama, kana yujibuhu dhiraa, ilikuwa anapenda sana miguu, au akipenda qawaim, sawa ni ya nyuma au ya usoni, ilikuwa akiipenda zaidi. Na kama itakuwa amekosa hiyo, kana yujibu lahmu dhahr, ilikuwa akipenda zaidi nyama za mgongoni. Katika kuzisherehesha wanawazuoni rahmatullahi alaihim, kuangalia umuhimu wa nyama hizo, sema ziko mbali na masumusumu, ziko mbali na maeneo ya maradhi. Wakati mwingine kuna baadhi ya watu, mtu anaona kwamba amekula nyama nzuri, akiagiza matumbo, akiagiza maini, akiagiza mafuko, lakini kwa ujumla Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, kama vitu hivi vilitokea katika maisha yake ya kila, haijakuwa ni mutawatir. Na mimi kwa uchache wangu wa ilmu sijaona Mtume wa Mwenyezi Mungu wa kila matumbo, yani yakatolewa uchafu alafu baadaye akala Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Lakini kana yujibuhu dhiraa, mpaka Yahudi aliyekuja kumtilia sumu Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alimtilia sumu kwenye dhiraa, kwa sababu anajua ni lazima Mtume wa Mwenyezi Mungu atachagua hapa alayhi salatu wasalam. Kwa wale alikuwa akitambua lishe bora Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, na hakuwa alikuwa akijilia tu, bali hata katika baadhi ya vyakula kuna baadhi ya viungio Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa havitumii, kama vile vitunguu, vitunguu saumu, vitunguu maji. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ilikuwa hapendi kuvitumia hivi, kwa sababu imekuja katika maneno yake Mtume wa Mwenyezi Mungu, man akala thauman au basalan fala yaqrabanna musallana fa innal malaikata tataadha mimma yataadha minhu banu adam, kwamba mtu atakayekula kitunguu saumu au kitunguu maji, fala yaqrabanna musallana, asije kusali kwenye msikiti wetu. Fa innal malaikata tataadha, malaika wanachukia, mimma yataadha minhu banu adam, wanaudhika na vile vitu vinavyoudhi wanadamu. Kwa maana hiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam ilikuwa yuko mbali zaidi na vitu ambavyo vitakuwa na rawahil kariha, vile ambavyo vinasababisha harufu mbaya. Na hii ni kuonyesha Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam kana la yuhibbu illa tayyiba, hapendi isipokuwa vitu vizuri. Walidhalika uhibbu, kwa sababu hiyo ninampenda, namzungumzia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam katika ulaji wa kama walivyomzungumzia katika Shamaili alayhi salatu wasalam. Vile vile katika kumalizia malizia vipindi vyetu, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam katika baadhi ya vitu ambavyo ilikuwa anavyovifanya sana wakati wa usiku, Mtume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa hujitia wanja sallallahu alaihi wasallam. Na wanja ni pambo, lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu akijitia kama vile dawa, na sio mtu mwanamme ambaye amekamilika mchana kabisa akajitia wanja kisha akasema ni sunna. Wakati Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anajitia wanja huu usiku na akifanya qiyamul laili, akiswali sala alfajiri, ule wanja kwa kutawadha unafutika futika, kuna baki kama vile kiashiria vidogo wakati wa asubuhi inapokuwa ameamka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini haijakuwa ni sunna kama wanavyofanya baadhi ya watu kwamba wakati wa mchana au mtu anakwenda Ijumaa ukuta jicho la mwanamume limelegea kwa sababu Amejitia wanja alafu anaegemeza katika dini kwamba kiongozi wa umma alikuwa akifanya hivi. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, tukiingia katika upande wa lishe, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam katika maisha yake alikuwa akitoa muongozo zaidi katika upande wa kula, na hasa mtu anapokuwa amefunga, Mtume wa Mwenyezi Mungu akatoa maelezo moja baada ya moja. Mojawapo, mtu atumie tende, akikosa atumie maji, falmau kafin, maji yanatosheleza. Na vile vile Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam katika kufadhilisha katika anwaa za maji akazungumzia maji ya Zamzam kwamba maji haya ni bora zaidi kuliko maji mengine yoyote, na akasema maji ya Zamzam ni chakula kwa yule mtu ambaye hana chakula, yanatosheleza kuweza kugawa wadhifa wa chakula ndani ya mwili wa binadamu. Vile vile katika baadhi ya vinywaji ambavyo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam kuwa anavipendelea sana ilikuwa ni maziwa. Hata katika mtihani ambao tunauona katika msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoekewa chombo kina pombe na chombo kina maziwa, fakhtara an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akachagua maziwa na akaambiwa ikhtarta alfitra, umechagua kitu ambacho kinaendana na mazingira ya kiubinadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa akifadhilisha kinywaji cha maziwa sana, na mpaka leo imebaki tafiti ambazo zinaonyesha kwamba ni kinywaji ambacho ni kizuri na ndiyo lishe bora ya mtoto ambao Allah ameisema kwamba walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilain, kwamba wale wanawake wenye kunyonyesha wanaonyesha watoto wao miaka miwili mfululizo. Ndugu yangu mtazamaji, hii tunaligusa katika kulizungumzia maisha ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam katika upande wa vyakula. Lakini vile vile Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam katika tabia aliyokuwa nayo katika upande wa chakula, maaba nabiyu sallallahu alayhi wasallam ta'aman qat, Mtume wa Mwenyezi Mungu hajatia aibu au kutia dosari kwenye chakula chochote kabisa. Inishtahahu akalahu wa inkarihahu taraka, akipenda Mtume wa Mwenyezi Mungu chakula anakula, na akikichukia Mtume wa Mwenyezi Mungu anakiacha sallallahu alayhi wasallam. Idhan kana nabiyu sallallahu la yuibu ta'aman, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa hatii aibu chakula cha aina yoyote, bali imekuja riwaya kana nabiyu sallallahu yakulu kullama wajada, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akienda nyumbani kwake anakula kila chakula ambacho amekipata, lakini kikiwa kwa kuwa ni nyumbani kwake ni chakula ambacho hakina shida aina yoyote. Ila katika upande wa kuashiria katika lishe bora, hakuna kiumbe ambaye alikuwa anaujua mwili wa binadamu na chakula kibora kama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, tuliamua ndani ya vipindi vyetu hivi tumwangazie Mtume wa Mwenyezi Mungu katika maeneo tofauti tofauti, na leo tumeweza kumwangazia katika ulaji wake Mtume wa Mwenyezi Mungu, na pia vile vile imekuja unywaji wake Mtume wa Mwenyezi Mungu maji. Mtume wa Mwenyezi Mungu kana yashrabu thalathan, ilikuwa unywaji wake vile vile pia anakunywa maji mara tatu kama anavyozungumza kunywa akaweka sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile katika mafunzo amekataza mtu kunywa kwenye mdomo wa kitu, kama vile kwenye chupa maji mengi alafu akayanywa alafu akayabakisha, mwingine akaja akayatumia. Na ndio maana ulimwengu wa leo baada ya maradhi kuweza kuenea sana, imekuwa maji ukishatia mdomo mwingine hawezi kuyasogelea. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu, kabla ya watu kuenea maradhi, tayari ameshazungumzia masala ya wiqaya, kutumia maji lakini usiatie kinywa chako, utumie kando, alafu mwingine atakayobaki yaweze kutumiwa na mtu mwingine. Alakhi, ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati wa kipindi chetu, ndio maana nikampenda tukutane biaunillahi wa quwwati kwenye kipindi kitakachofuata, na biidhnillahi taala tutazungumzia vipi Mtume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa akiwa na uwezo wa kuzipita changamoto mbalimbali katika maisha yake, ambao tulikuwa ni darsa maalumu, kipindi maalumu. Dumtum ala khair wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia.